Bado ipo, hatujai cancel kwa sababu tunasikilizia.
Mm.
Na naamini Mwenyezi Mungu ataleta kheri, na kheri yake ikija basi kutakuwa na tour ambayo itaenda nchi tofauti tofauti za East Africa. Lakini pia hapa punde si punde nitakuwa na mkutano na waandishi wa habari baadaye pale Double Tree Hotel. Nitazungumza vitu tofauti tofauti ikiwemo tour na vitu vingine vingi.
Okay.
Yeah.
Kwenye uzinduzi pale nilipenda arrangement ya kila kitu, jinsi stage inafunguka na kufunga,
Production, yeah.
Production.
stage zake ikageuka kitani Uswazi, stage zikageuka ikawa chumbani, you know what I'm saying?
Yes. Bedroom, yes.
Yani ilikuwa arrangement ni nzuri sana. Ila utata kwangu ulikuja pale ambapo wimbo wa kwanza uliimba Mama, ilikuwa very nice. Yule alikuja kucheza kwenye stage sijui ni mama kweli ama ni mtu alikuja kujiwakilisha.
Mm.
Issue yangu ikaja pale kwenye maua ile maua au vipi? Unajua ile ua utaenda straight kwa Bishosti Sara pale, you know mzee, lakini ukaanza kumpa Seba nini ua jekundu. I'm like okay, hivi mimi naweza kumpa dozen maua mekundu pia? Nikajiuliza lakini
Kwani okay, kwani huwa ni huwa tafsiri yake nini? Nadhani tu ni
Kaka, hayo mambo yako deep kidogo hayo. Management amkufafanua roses, what's the roses mean?
okay, huwa ni ishara ya upendo.
Ndio.
Na pale katika ile meza kulikuwa na viongozi wa serikali na watu ambao wametenga muda wao mwingi sana na kama unavyojua na majukumu ya kinchi na majukumu binafsi, wakasema acha tuende tukamsupport kijana wetu. Lakini tulitarajia tuanze event yetu mida ya saa 3 au saa 2:30.
Ndio.
Lakini kwa bahati mbaya ikaanza saa 4. Umeona? So ni katika kuwaweka watu sawa kwamba jamaa tuna appreciate mko hapa, lakini pia tuna zawadi yenu. Sasa zawadi pale huwezi kumletea mtu maembe pale, hujui sembe anywe. So katika ile meza kulikuwa na watu 8 kama sikosei, kulikuwa na yes, kulikuwa na meza kubwa, kulikuwa na mheshimiwa rais mstaafu, kulikuwa na mheshimiwa waziri mwenye dhamana ya michezo, naibu spika wa bunge pia.
Meza kuu.
So yale maua ikabidi atembezwe, maua yalikuwa ni 9.
Ile ilikuwa ni mpango au ilitokea pale pale kwamba kupeleka maua meza kuu?
Ilikuwa ni mpango. Umeona pale watu walikuwa 8, afu wife alikuwa pembeni pale na watu wengine pia. So yakazungushwa pale akabaki yote, watu wakatosha walolengwa.
Umeona bana?
Ni maua ni ishara ya upendo tu.
Yeah, very true. Kwenye mitandao ya kijamii
Very true. Dazo utaniletea mimi ua jekundu? Honestly, La, sio kweli, sio kweli.
nakukubali mwanangu, nitakuletea
Hiyo unampelekea mami ni sawa. Mimi niletee nani?
Nini utakuwa?
Corolla.
ndinga, lakini au sio? Kwenye mitandao ya kijamii wameidiscuss kidogo albamu yako, yani wameireview kimpango wao. Wengi wamezungumza jinsi ambavyo umefanya sampling sana za nyimbo ambazo zilikushafanyika before.
Zimepita. Mm.
Kwa nini imekuwa hivyo? Na una rights za kuzitumia?
Mimi naamini kuna vitu vizuri vimetumika, lakini kuna baadhi ya watu hawajavifikia pia. Havijawafikia. Na muziki bana una utamu wake. Afu ngoma ikishahiti imehiti tu. So najaribu kuangalia naweka creativity gani kumfanya mtu aone kwamba da, yani kuna ladha ya zamani, lakini mtu akisikia anasikia ni kitu kipya. Ndio maana umeona kwenye ile ngoma nimefanya na Burna Boy, kuna gitari ile la Papa Wemba, lakini kuna kionjo cha kwenye chorus Papa Wemba. Ile inamfanya mtu ambaye alikuwa anasikiliza muziki zamani sana, yani haelewi muziki na Bongo Flava, kwa sababu akisikia anaona yo man, unaona, yani anapata kitu kipya. So ni creativity. Lakini pia kuna ngoma nyingine ambayo amefanya na Khaligraph, ukisikia zile harmonies, afu hata idea ya chorus pia. Yes, ni ambayo ni idea ambayo ishaimbwa tayari ilikuwepo, akasema tuirudie. Sasa unairudiaje, unaifanya kivingine? So sio kitu kibaya, kwa sababu na ni kumfanya mtu, yani kumsisimua mtu, mtu akisikia anaona bwana, hii ngoma mbona kama naijua, alafu anakuta mashairi mengine, anakuta chorus nyingine, beat imepigwa kivingine, kwa ni anakuwa na vibe mpya, lakini katika hisia za zamani. So kwangu mimi nimeona sio kitu kibaya, ni part of creativity, kwa sababu hiyo sio mimi tu, tunaona kina Chris Brown anafanyaga Marekani, wanachukua chorus ya mtu ya zamani imeimbwa miaka 50
Mm.
Yes.
70 iliyopita, anachukua ile chorus yeye, anaimbia mashairi mengine, au anaweza kaimba ngoma yake afu akatia line moja tu ya
It's normal.
Yes.
Au melody fulani
zamani au melody moja ya zamani.
Yeah.
au beat ikaingia ya nyimbo fulani ya zamani.
Mm. Kidogo. Yes.
Yeah, hata ukiacha Chris Brown, lakini hata ukiangalia album ya DJ Khaled iliyopita, yani most of ngoma zote kwa naangalia zamani.
Mm.
Kwa mfano leo ukichukua beat kwa mfano ya Mheshimiwa Temba, nampenda yeye, tintafu kaimbia kisasa, ukisikia beat unaisikia una bwana, afu unasikia mashairi mengine, yani kuna vibe unaipata.
Mm.
Na niliconfirm hilo kwa sababu nilianza kufanya research. Nilifanya ngoma mimi na Burna Boy, na nikachukua ile nasivyo kwa yani watu ikifika hapo ndio wanapenda zaidi, yani kama ngoma ambayo hawajawahi kuisikia lakini wanaijua.
Nasifiwa kwa mapenzi. Handsome ya Duli ile.
So nikaona kabisa okay, That's the vibe.
Mm.
So nikajaribu kuangalia baadhi ya ngoma niziweke katika system hiyo pia.
Mi nimependa, na ukizingatia pia before, unajua watu waga wanajisahau. Mnaweza mkafanya kitu hiki, watu mna ngoma zenu tu nzuri. Hapo umetokea labda umesample kangoma ka nje. Hapo hapo Bongo mna ngoma zenu tu nzuri, mbona hamzifanyii hizo sample na nini?
Kifanyia ayai.
Inatokea unafanya pia maneno. So huwezi kumridhisha kila mtu, but all in all it's a good thing yani dope album.
Thank you, man.
Nimepita kwenye page ya Morgan Heritage ambao na wao umefanya nao ngoma.
Yeah.
Nafikiri ni ngoma ambayo inaitwa Malaika. Hii pia umefanyia sample. Imetoka bonge moja ya ngoma. Nilienjoy sana siku zile ilivyokuwa inafanyika pale live.
Unajua mimi nilikuwa nategemeaje pale? Either Salama, Master J ama Rita Paul, Rita yule ndo angekuweko pale, maana wale wanasema no, haujui kuimba wewe, fanya kitu kingine.
Paulson.
Sasa wale katika wale majaji kama alivyokuja Dazen, alivyokuja sijui nani kukupa microphone uimbe tena kuuliza swali. Sasa kwenye Malaika pale ungemuita bana Master J, yeye ndo bana ndo anapiga Malaika. You know what I'm saying?
Ilikuwa idea nzuri lakini da tukuifikiria uwezo wetu ndio uliishia pale.
Yeah, ilikuwa kali sana, ilikuwa kali ya damu.
Ingetisha. Sasa nilikuwa na officer hapo.
Yeah, sana.
Mbona useme idea imetoka kwangu?
Yaani idea ni nzuri, inge make sense.
Hasa kwa nini lazima na wewe kuambia hawa? Kwa sababu wewe si ulikuwepo pale.
Kwa hiyo tulikuwa tumekaa pale wakati show
Tuna discuss
Ndio mkapata wazo pale pale.
inaendelea, ndio tulikuwa nimekaa na mchomvu Yeah.
Alright, so nilikuwa bado sijafika nilipokuwa naishia kuhusiana na Morgan Heritage. Nimeona wamekuposti na wamekusema vile ambavyo wametoa credits kama zote.
bless
Ilikuwa na ugumu gani kuwapata, na baada ya hapo labda nini ambacho kimefanyika? Mtakuwa mna project zaidi ya hii ama ndo imeishia hapo?
Wa Morgan Heritage tumefanya ngoma tofauti tofauti. Tumefanya ngoma yao wamenishirikisha, nimefanya ngoma yangu wamenishirikisha, na kuna ngoma za moja. So more projects zinakuja, lakini watu ambao sasa nikasema yani ni wale ma legend wa uhakika au wa ukweli ambao wana appreciate talents, lakini pia ni watu ambao wanakufungua akili, wanakuambia hichi ni hichi ni hichi. So tulikutana, tukaanza kuingia studio, tukafanya ngoma tofauti tofauti. Yeah, so lakini pia punde si punde watakuja Tanzania kwa sababu ya video, kwa sababu niliwaambia nadhani tushoot Zanzibar, to present culture ya Tanzania, tukashoot Zanzibar, video itakuwa ni kali kwa sababu the song is worldwide sound.
Oh. Yes, yeah.
Naamini kabisa tukipata video ambayo ina ukacha wa Kitanzania halisi ita make more sense.
Wow.
So wako tayari muda wote kuanzia sasa hivi watafika Tanzania, sema tu ndio hili janga linachanganya sana.
Yeah, umeona eh?
no machizi. Hivi Afro
Take your time.
Yes.
East hilo jina la album ulifikiria nini na kwa nini uliita hivyo?
The meaning of Afro East ni sound from East Africa. Yani mimi my wish is, kwa sababu ukienda, let's say ukienda America katika vituo vya redio tofauti tofauti, ukiulizwa unafahamu muziki gani, ukiambia Afro East, ukiambia Afrobeat, swali la kwanza wanakuuliza, "Are you from Nigeria?"
Oh.
Okay.
Yani ndio la kwanza hilo. "Are you from Ghana?" Ushaelewa? Kwa sababu gani? Kuna watu kama kina Fela Kuti walikuwepo siku nyingi, ndo wametengeneza hiyo inspiration watu kufanya Afrobeat. Lakini pia kuna watu ambao wame value Afrobeat, akina Wizkid, akina Burna Boy, akina Davido. So wao wana present, wamefika sehemu ambazo let's say sio kwa ubaya, lakini unaweza kusema kwamba muziki wetu bado hujafanya nini, haujafika East Africa. Wamefanya matokeo makubwa ambayo sisi East Africa hatujafika bado. So ukisema tu Afrobeat, yani automatically kuna kuja na picha zao pale, sura zao mbele, yani kwamba hata fanya tu Google, fanya tu mfano tu, ingia Apple Music pale, andika tu Afrobeat, itakuja pale, watakuja watu kina Wizkid, Davido, Burna Boy, mpaka kuja kutukuta sisi baba, uta scroll sana chini.
Wa Niger, Ghana,
So nikaona kabisa kwamba it's time sisi kama East Africa to create platform yetu. Platform yetu kivipi? Tanzania tuna mziki wetu Bongo Flava ambao ndo mama wa mziki wetu Bongo Flava, lakini pia Kenya wana mziki wao. Sasa ukiwa unaambia mtu naimba Bongo Flava mpaka aje ku Google Bongo Flava leo, inakuwa kidogo inachelewa. Ukimwambia mtu bana mimi naimba genge kutoka Kenya sio nini, mpaka aje Google genge inachelewa. Kwa hiyo ukimwambia mtu Afro East, alafu East Africa lugha ambayo inaongeleka sana au ni lugha ambayo ni most powerful language ni Kiswahili.
Swahili.
So mimi nilikuwa natamani ngoma yote ambayo ina hata neno moja la Kiswahili, yani ina neno lote la Kiswahili ndani, tuite Afro East. Na muziki wetu wa East Africa tukiita Afro East itakuwa ni rahisi sana. Yani itakuwa ni kuintroduce, itakuwa ni rahisi zaidi. Yani ukiambia tu wewe natoka Afro East, akisikia Kiswahili ndani ashangai. Lakini akikwambia unaimba Afro Beat afu akigoogle, kwa sababu Kiswahili kinafanana na Kiarabu, alafu anasikia mikia mingi ya Kiarabu, anaona mziki aina gani ya muziki. So mimi nikasema okay, Afro East ni sound from East Africa. I think it's time to present our East African music, and I think it's right time the world to turn around and look at our music, kwa sababu na mimi tuna talents na producers wazuri, tunaweza ku create muziki mzuri Tukachukua afrobeat yao kidogo, tukachanganya na bongo flavor, tukatia singeli, tukatoa kitu yetu, tukaondoka.
Tukatoa kitu yetu. Afro East stand up. You know what I'm saying?
Yeah.
Yes, yeah.
Anaitwa Konde Boy au vipi bana, all the way kutoka Mtwara mpaka dunia nzima inasoma game ambayo anaifanya. Amelaunch album yake juzi kati ya Afro East na make sense kwenye masikio yako, unaweza download iko kwenye ma platform saizi and all that and all that.
Uongozi wa Clouds pia umetoa taarifa zifuatazo.
Yeah.
Kama uli interview ya Harmonize itakuwa ni interview ya mwisho kwa muda wa siku 30 kuanzia leo tunavyoongea mpaka utaratibu mwingine tena ambapo utatolewa na uongozi wa Clouds.
Okay. Wow.
Ushanielewa? Ni kwa
Dozen,
Kujihadhari.
sababu ya turudie vipi bwana?
hebu rudia hiyo.
Huyu alikuwa wapi?
Bwana hebu okay.
Ushanielewa? Uongozi wa Clouds umetoa siku 30 na unafahamu hii ni tahadhari ya kipindi cha kwa sababu ya gonjwa la COVID-19 ama coronavirus. Sasa hatutakuwa na interview yoyote. Interview ya Harmonize ndio interview ya mwisho kwa kipindi cha siku 30 kwenye Double XL.
Wow.
Na kama wewe ni msanii una nyimbo zako unataka kuzileta hapa mjengoni, inabidi uzitume kwa email address ama barua pepe. Hazitapokelewa tena kwa mkono. Yeah? Na pia taarifa nyingine tutaendelea kuwapatia hapa hapa Clouds, ikiwa ni pamoja na kuahirishwa kwa jiwe la mwezi ambao tulikuwa tunaanzia mwisho wa mwezi huu.
No.
Kwa hiyo tumelisogeza mbele kwa ajili ya kujikinga na coronavirus.
Oh my gosh. Do?
Yeah.
Ieleweke kwamba baada ya siku 30 kuanzia hapo, kama mambo yatakuwa mazuri, tutaendelea na maisha yetu ya kawaida ya interviews.
Ya kawaida, yes.
In case of una kitu ile ya msingi ya kushare na sisi, teknolojia imetusaidia sana. You can record your voice, unajua huko ambapo huko natutumia mzigo utaenda hewani.
Mm. Yes. Mm.
Tutafanya interview labda kwa kurekodiana na vitu kama vile.
Mm.
So kama sisi tunachukua attention, Mr. President said so, Waziri Mkuu and everybody. Sana wewe pia ambao unasikiliza radio ni lazima uwe care.
Uchukue tahadhari.
Sehemu ambayo haina haja sana ya kwenda usiende, yani
Noma sana. Kwenye AFROEAST wimbo wako bora kabisa ni upi?
Mimi nikasema ngoma zote ni bora kwangu kwa sababu mpaka nachagua ngoma kwa kwenye album means kwamba naiamini, kwa sababu so far nimekuwa na mahusiano mazuri sana na wasanii tofauti tofauti wa nje na wa ndani. Hata ku decide kwamba ngoma gani kwenye album imenipa shida. Na tumekuwa na vikao kabisa.
Ina maana kuna nyingine zimebaki.
Kama
Ngoma ziko 18, album ina ngoma 18.
Nani?
ngoma ngapi zimebaki ndani?
Kuna ngoma nimefanya na Ricardo Banka Nigeria iko ndani, kuna ngoma nimefanya na Adekunle Gold iko ndani, kuna ngoma nimefanya na wengine sio vizuri kuwataja, lakini kuna ngoma ziko ndani mpaka wengine wakawa na mind kabisa kwamba bro vipi watu hivi, lakini sio kitu kibaya kwa sababu tumekuwa na relationship nzuri na Afro East sio ndio mwisho wa muziki wangu, na ni project nyingi zitakuja, so
Wow.
Ila labda ni Afro East 1, tutakuja Afro East 2, Afro East mpaka 11, 12.
yani yeah, kabisa. So ukiniambia nichague ngoma gani, inanipa wakati mgumu. Nitakwambia tu mama bwana, unajua hii season ya mama zetu, najua malkia wa nguvu kama mami hapa, nitakwambia tu mama, lakini ngoma zote mimi nazipenda na nazikubali sana.
Malkia wa nguvu, yes.
Yeah.
Nice.